Umependeza sana.
Asante sana.
Siri ya mafanikio ni nini? Maji ama nini?
Hapana. Kucheka sana tu.
Okay, leo tunakuona kwenye Mahaba Ndindindi ya Zuchu hapa Mlimani City jijini Dar es Salaam. Kwanza ni mpenzi wa mziki, bila shaka ni mpenzi wa Zuchu.
Ni shabiki mzuri sana wa Zuchu. Nafikiri hata last time mliniuliza nikawaambia. Yes.
Nini kinakukosha kwa huyu bidada?
Nyimbo zake anatufikishia ujumbe, anatuburudisha, zinachezeka, zinahamasisha, zinapasha. Yeah, zote hizo.
Okay. Leo natarajia nini kwenye show yake ya ndani?
Nategemea mengi kwa sababu Zuchu ni mwanamuziki ambaye ameshafanya kazi nyingi nzuri sana, lakini kubwa kuliko vyote nategemea kumjua mpenzi wake leo.
Ah! Kweli? Kwa nini?
Kwa sababu ni siku kubwa, tarehe 14, right? Na ni siku ya wapendanao, alafu amefanya shughuli kubwa, akaita Mahaba Ndindindi. So lazima awe mfano. Naamini kama mpenzi wake anampenda leo tutamjua.
Kwa hiyo leo surprise ya mpenzi.
Wengine wamefanyiwa nini, wengine wamefanyiwa nini, mpenzi wake tunaamini amefanyiwa shughuli.
Amefanyiwa shughuli. Mbona umekuwa na shauku kubwa kiasi hicho kwake? Ni namna gani?
She is a celebrity. Ni mtoto ambaye amekuzwa kwa maadili mazuri, hana tabia mbaya. Na kama unavyojua wabongo tulivyo, hatushindwi jambo, tunapenda tu kujua vitu. Kwa hiyo ni shauku tu ya kibongo.
Una tabiri tabiri? Washa taa yako mimi, washa. Taa yako baba. Ninayo nitaiweka. Una tabiri tabiri? Kuna namna watu wanatabiri?
Nini?
Kuna namna watu wanatabiri mpenzi wake?
Kwamba
Sema nawe mpana.
kwa hapana.
Kwenye maisha.
Jamani, kwani nyie hamtaki kumjua? Wewe unataka kumjua mpenzi wake?
Tunataka kumjua tu.
Na mimi nataka jamani.
Okay, lakini wewe pia leo umekuja peke yako peke yako.
Ndio.
Mapenzi ndindindi yamekupita?
Hapana, hayajanipita, niko nayo. Ndindindi yamejaa, lakini kama kawaida yangu. Nikiendaga sehemu za kikazi zaidi sidhani kama naambatana na mwenzangu. Hayupo karibu, amesafiri kikazi.
Amesafiri kikazi. Na una enjoy kuwa hivi?
Yeah, alone doesn't mean lonely. Yaani mimi kuwa peke yangu haimaanishi kwamba mimi ni mpweke.
Leo umemfanyia nini wewe? Special. Umemfanyia nini wewe? Anaomba niambie.
Si nimeshakwambia amesafiri.
Sasa umemfanyia nini? Hata kisafiri kuna namna unaweza kumfanyia chochote.
Nimempost status.
Umempost status? Kwa kweli.
Ndio kitu pekee nilichokifanya leo. Nimempost status na nimemwish vile vile.